Karibu mpenzi mtazamaji wa Milionea TV. Kama wewe ni mtu ambaye ni mdau wa Milionea TV, nadhani hushangai madini ambayo huwa nashusha hapa Milionea TV huwa huyashangai. Lakini kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe hapo ili na wewe uwe mwanachama wa Milionea TV uweze kujifunza jinsi ya kutengeneza pesa online na kuweza kutajirika kwa kutumia mitandao ya kijamii. Umekuwa ukisearch matokeo ya sensa 2022 au idadi ya watu sensa 2022. Hapo umefika sehemu sahihi kabisa, matokeo hayo utayajua na utayaelewa vizuri. Lakini naomba nikuongee vitu vichache ambavyo vitakusaidia pia kubadili maisha yako wewe uliokuwa unatazama hii video na wewe ambao ulikuwa una search matokeo ya sensa 2022. Kabla sijakupa idadi ya watu, basi sikiliza hii video mwanzo mwisho. Mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mwanachuo au umemaliza chuo, upo mtaani, umekosa ajira au umeajiriwa lakini mshahara haukutoshi, basi tazama video hii mwanzo mwisho. Hakika hutajutia, na hii video utaiweka kwenye kumbukumbu zako za maisha kwamba hii video ndio iliyonibadili mimi maisha yangu. Haya magari unayoyaona saa hizi naendesha, kuna video niliitazama YouTube, ilikuwa imeandikwa pale kwenye Milionea TV channel. Shida yetu sisi kasumba yetu wa Tanzania, zile video ambazo zinafundisha mambo ya ajabu ajabu, zinachekesha chekesha kama ma TikTok na nini, watu ndio huwa tunafurahia sana, tuna comment sana, tuna share sana. Lakini zile video nzuri huwa tunaziangalia tu hivi dakika mbili tunaondoka. Sasa sisi sijui Tanzania tuna kasumba gani? Mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Kwa mfano wewe umesearch hapa idadi ya watu sensa 2022. Mwingine amesearch nataka kujua idadi ya watu au matokeo ya sensa 2022. Labda upo chuoni una search tu ili ujue kama ni milioni 50, ili swali likitoka uandike milioni 50 upate A ya demography. Yaani wewe cheti chako unataka tu kiwe AA, GPA kali na kadhalika, ndio maisha yako. Lakini mzungu, mtoto wa kizungu, yeye atasearch hivi, nataka kujua matokeo ya sensa Tanzania, wanaotumia internet ni wangapi? Unaona tofauti hiyo? Wanaotumia internet ni wangapi? Wewe umesearch tu idadi ya watu, unataka ujue tu idadi ya watu labda milioni 50, basi umalize uandike kwenye mtihani wako malize. Lakini mzungu yeye akipewa assignment ataandika idadi ya watu Tanzania walikuwa milioni 50, lakini ata search extra. Yani hiyo ni assignment yake yeye binafsi. Atataka kujua, je, wanaotumia internet ni wangapi? Watoto walikuwa ni wangapi? Watu wazima ni wangapi? Kwa nini wanafanya hivi? Nadhani wewe ni shuhuda, umeona hizi video za akina Akili, akina Ubongo Kids, yani hizi katuni katuni hizi. Kuna wazungu wengine, yani yeye hata shule akishasoma darasa la ngapi hivi anaacha. Maana anakuwa tayari ameshagundua kitu fulani kinamuingizia pesa nyingi sana. Hizo YouTube hizo ambazo wanarusha hizo katuni zinawaingizia hela nyingi sana. Sina maana utengeneze katuni. Hiyo inatolea mfano kwamba sisi tofauti kati ya Mtanzania, mwanafunzi wa Kitanzania na mwanafunzi wa kizungu huko, tofauti yetu ni sisi uelewa ni upoje. Sikutukani wala mimi mwenyewe ni Mtanzania na siwezi kujitukana mwenyewe, hakuna mtu anayejitukanaga mwenyewe. Lakini naongea ukweli jamani, ukweli unauma, tunafundishana. Tanzania sisi tunasoma kwa ajili ya kupata AA. Tukishapata AA, tumepata cheti kizuri, ndio hapo ngoma imebuma. Umekosa ajira, ngoma imebuma. Asubuhi unaamka, una brush viatu vyako vizuri, unaenda kubeti. Una beti, graduate, umemaliza chuo, una beti. Kwa sababu tunashindwa kutumia, yani tunashindwa ku think beyond. Tunashindwa ku think outside the box. Badala ya wewe kusearch tu kwamba nataka nijue idadi ya watu Tanzania, hebu sema hivi hivi, nikijua idadi ya watu wanaotumia internet Tanzania, sio fursa hii? Ukishaambiwa kwamba kuna milioni 40 watu wanatumia internet, hiyo si fursa? Nataka nikuambie kwamba hakuna kitu kizuri, hakuna ajira nzuri kama hii mitandao unayoiona hii. Sisi tunatumia Facebook kupoteza muda, WhatsApp tunapoteza muda, tuna chat huko. Mzungu yeye anafurahi sana kwa sababu yeye anaingiza pesa. Huyo mmiliki wa Facebook Mark Zuckerberg, yeye aliacha hata chuo. Alivyoigundua tu hiyo Facebook, yani alipewa tu assignment, tengeneza mtandao group, assignment ya group, tutengeneze mtandao wa kuunganisha chuo wanasomea computer science.
Tengenezeni mtandao, ili group mtatengeneza mtandao wa kuunganisha chuo, yani kama Dar es Salaam pale, basi ambaye yuko hostel gani hostel gani waweze kuchat kwenye mtandao mmoja wa chuo. Yeye akaenda nje, aka think beyond the scope, aka think beyond the box, outside the box. Akasema hivi, hapa siwezi kutengeneza mtandao wangu mwenyewe. Akaanza kutengeneza, akavumbua hiyo mtandao wa Facebook. Alivyovumbua, chuo kikaupenda, vyuo vya jirani vikaupenda, nchi za jirani zikaupenda. Akaona sasa ametengeneza pesa nyingi, aendelee kusoma ili iweje? Akaacha shule. Sisi huku yule mjinga ndio anaacha shule, ambaye hajagundua kitu chochote ndio anaacha shule. Mwenye akili anasoma hadi mwisho, anapata AA. Ikifika ajira hamna, na yeye anashindwa hata kutengeneza ajira za watu wengine. Hiyo ndio kasumba tulionayo. Sasa nataka usikilize na utazame hii video mwanzo mwisho ili tuweze kubadilisha mindset zetu. Mindset zetu wanachuo tuzibadili. Na wewe ulioajiriwa bado tunakutaka uajiri watu wengine. Kama umeajiriwa serikalini, tunataka na wewe utengeneze mtandao ambao utaajiri hata watu watano. Kama sio mtandao, basi huko uliko tengeneza na wewe kitu kingine kikampuni, uajiri watu, tupunguze hii tatizo la ajira. Tunaferi wapi? Tunaferi wapi wakati fursa tunazo? Ndio hayo nayokuambia, uelewa. Watu una search idadi ya watu, hutaki kujua watoto ni wangapi, hutaki kujua wanaotumia internet ni wangapi, na hutaki kujua kwamba idadi ya watu ni fursa. Mimi sasa nataka nikwambie idadi ya watu sensa 2022 ni fursa. Ukishajua watu wanaotumia internet ni wangapi, unajua kabisa hapa pana fursa. Enzi za nyuma ilikuwa ukitaka kwenda internet unalipia shilingi 1000, unakaa nusu saa. Yule Mhindi ana seti pale, nusu saa ikipita unaondoka, anakuja mwingine, anakula hela tu, wakula hela. Wahindi wamekula hela sana, na internet zilikuwa ni chache. Yaani city center unapata internet kama tatu ngapi tu. Siku hiyo mtandao ukisumbua, basi wote hapo ndio umesumbua huo. Wote hampati mtandao. Lakini sasa hivi tunashukuru serikali, tunashukuru Mungu pia. Sasa hivi kila mtu ana internet yake, ana internet cafe. Wewe hapo una internet cafe yako. Kila nyumba sasa hizi, kila chumba kina internet cafe. Hii ni fursa ndugu zangu. Mimi siamini kabisa, yani sikubaliani na mwanachuo wewe uliomaliza degree halafu unakosa kuanzisha ofisi yako online, unakosa kufundisha kitu chochote online ili uingize pesa. Sasa natoa hii ofa kwa wanachuo ambao mpo chuoni na wale mliomaliza chuo hamjaajiriwa na wale pia mlioajiriwa mshahara hauwatoshi lakini muda mnao. Nitakutengenezea website na blog au application ambayo itakuingizia chini ya 250,000 kwa mwezi. Nitakutrain bure mwaka mzima kupitia group la WhatsApp. Nitafute WhatsApp 0652 428852. Utakacholipia wewe ni shilingi 50,000 tu ya kuunganisha na mfumo wa matangazo. Yaani yale material unayotumia kutengenezea website, yale ni gharama. Kwa hiyo badala ya kulipia 250,000 kwa ajili ya kutengenezea website, 300,000 kwa ajili ya kutengenezea website, mimi utalipia shilingi 50,000 tu. Nataka niunganishe wanachuo mbalimbali, kila chuo nipate angalau watu 100 kila chuo Tanzania. Hilo ndio lengo langu kuu. Naamini siku moja TBC watanihoji, ITV watanihoji, EATV watanihoji, Clouds TV watanihoji, Wasafi TV mtanihoji, kutokana na hii idea ambayo nataka niitengeneze sasa hivi Tanzania. Na mtanitafuta nyinyi, mimi sitawatafuta, lakini nyinyi mtanitafuta. Mtajua mtanipata wapi, lakini mtanitafuta baada ya muda. Na mtanitafuta sio kwa kusikia, kwa kuona matokeo ambayo yatatokea Tanzania. Ninawataka hao wanachuo, kila chuo wanachuo 10 tu, SUA watoke 10, sorry 100, SUA watoke 100, Dar es Salaam 100, UDOM 100, sijui Teku 100, hadi wale wa certificate Rungemba 100, ili mradi uwe na smartphone nzuri yenye uwezo wa kuandika maneno 500 kwa siku. Sio lazima uandike maneno 500 kwa siku, lakini unaweza kuandika leo kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa kidogo, akishafika 500 basi unayarusha mtandaoni. Kwa hiyo vyuo mbalimbali Tanzania, mnitafute WhatsApp 0652 428852. Jitambulishe kwamba mimi ni mwanachuo, nasoma chuo fulani, kozi fulani, naomba idea hiyo ya kutengeneza pesa online kwa kutumia website. Na uwe tayari kutoa shilingi 50,000 kwa ajili ya kutengenezewa huo mfumo. Yule atakaye hofu kwamba nataka kutapeliwa, mimi kuna mbinu ambayo nitaitumia Kabla hajatuma pesa yake ataamini kabisa kumbe anatuma pesa kwa mtu salama. Kwa hiyo ondoa hofu. Nataka nikuongezee tu pia, mimi ninayezungumza hapa tayari nishaajiriwa serikalini. Hii ninayofanya hapa ni ajira tu ya kujiongezea kipato, kwa sababu siriziki na ule mshahara ambao naupata. Ni mshahara wa degree lakini sijarizika nao. Kwa sababu mimi nimesomeshwa na ndugu, nimesomeshwa na loan board. Loan board wanachukua chao. Ndugu nao lazima niwarudishie pale waliponichangia. Majirani nao ukishapita pale soda nini lazima wapate. Mimi mwenyewe nina mafamilia sasa hivi. Sasa huo mshahara wa degree ndugu yangu utatosha wapi? Tena serikalini. Tunaongea ukweli, hatuipondi serikali lakini tunaongea ukweli, mshahara hautoshi. Kwa hiyo nataka tujiongeze kwa muda wa ziada. Ndio maana serikali ikakwambia fanya kazi mpaka saa 9:30, baada ya hapo upo free. Maana yake huo free, fanya mambo mengine, jiongeze. Ndugu zangu ambao mpo chuoni, mpo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kwa wale wanaosomea mambo ya udaktari wa wanyama au udaktari wa binadamu. Wewe ulioajiriwa mshahara haukutoshi. Na wewe ambao hujaajiriwa huko mtaani, wewe ndio ukasema kwamba kimbilio lako ni kubeti. Kuanzia leo nakwambia kwamba sitisha kabisa betting. Yaani achana nayo. Wewe umesoma kozi zile zote zile. Yaani unafanyia kazi probability of event. Somo la probability ndio unalifanyia kazi. Kati ya masomo yote wewe unafanyia kazi probability. Na unajua kabisa probability ni 0.009 kuwin. Alafu unapeleka kule pesa. Upo tayari kweli uko tayari kuipeleka 50,000 ukabeti kule kwenye mabetting ya online. Upo tayari upeleke kule mabetting ya Wahindi, lakini sio kutengenezewa website ya shilingi 50,000 na uweze kutengeneza pesa uhakika na unatrainiwa kwenye group bure. Nitakushangaa sana. Hapa ndio tunapoanza kubadili mitazamo ya watu. Usipoweza kubadilika hapa, basi hutakuja kubadilika. Na itafika, save hii video, isave sehemu au mforwardie na rafiki yako, ili kesho na kesho kutwa mjadili, mseme kumbe ile video ndugu yangu alikuwa anasema ukweli ile. Ona sasa tunaendelea kusota mtaani hakuna kitu. Je, tungefanya kile kitu sasa tungekuwa mbali? Ona tumebeti tumemaliza pesa. Ile pesa tungekuwa tumetengeneza 50,000, tungekuwa tumeshakuwa mbali. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Milionea TV, nitafute WhatsApp 0652 428852 niwafundishe jinsi ya kutengeneza pesa kutumia website. Nimesema hivi, kila chuo nataka watu 100. SUA watoke 100 na vyuo Dodoma 100, kozi mbalimbali. Tutengeneze website za wanachuo, kila chuo kiwe na website zake, watu wawe na website zake. Mimi nakwambia huyu Mark Zuckerberg anayemiliki Facebook amenunua na WhatsApp, amenunua na Instagram. Leo ni tajiri mkubwa, na wataalamu wa uchumi wanasema kwamba kati ya matajiri 10 duniani, matajiri 7 wamepata utajiri wao online, wamepata utajiri wao mitandaoni, ndugu yangu. Na utajiri wenyewe ndio kama huu. Facebook hakulima vitunguu mtaani ili apate pesa. Facebook hakuuza sijui vifaranga huko mtaani. Facebook ametengeneza mtandao. Alivyotengeneza tu mtandao, yeye anakaa zake chumbani, sisi tunatumia mtandao, yeye anaingiza pesa. Ukitaka ujue anaingizaje pesa kama hujui, mimi nitakwambia kwamba anaingiza pesa kwa mtindo huu. Makampuni mbalimbali yanatengeneza bidhaa zao, yana brand kupitia Facebook. Watu binafsi wanatengeneza bidhaa zao, wanauza kwa kutangaza Facebook. Wanalipia dola na dola na dola na dola. Mamilioni na mamilioni yanaingia. Sasa ninavyokuambia website inalipa, na maanisha hivyo. LinkedIn, unavyotafuta wewe ajira pale, una search sijui profile nini nini, yeye anaingiza pesa kwa sababu makampuni mbalimbali yanatangaza biashara mle. Nadhani sasa umenielewa, kumbe website ni dili. Ndio maana nikakwambia unavyo search idadi ya watu Tanzania, search pia, je, wanaotumia internet ni wangapi, ili ukijua kama ni milioni 20 ngapi. Ndugu yangu, hiyo ni fursa. Na tayari ni fursa, huna haja ya kusearch kwa sababu wewe tayari ni shuhuda. Ukiingia kwenye basi sasa hizi, ukiingia kwenye basi au kwenye daladala, wangapi wameshika smartphone? Wapo mtandaoni, wanatumia internet. Hao wote ni wateja ndugu yangu. Tengeneza pesa online. Njoo nikufundishe WhatsApp 0652 428852. Halafu kuna wengine wanaweza kujidanganya akasema sasa ngoja nitengeneze blog yangu mwenyewe. Ngoja nitengeneze website yangu mwenyewe, nimeshaiva, nimeiva. Unajidanganya. Ulizia watu kuna website ngapi mtandaoni haziingiza hata 100. Zimo humo ndani. Wengine wametengeneza viblog humo, wameshavifuta, wameviacha vipo tu vinaonekana tu. Mara ya mwisho kuposti aliposti 2010. Yaani mtu akishakata tamaa kwa sababu hazimuingizii pesa. Yaani unaweza ukawa na website nzuri lakini ukawa huna mfumo wa kukutengenezea pesa.
Mimi nakupa mfumo wa kutengenezea pesa. Ndio maana nakwambia changia shilingi 50,000, na ninawataka sana wanachuo, ninawataka sana mliosoma wenye degree. Ndugu yangu, hata kama ni profesa upo unafanyia TCRA, na kuomba nitafute WhatsApp, tufundishane. Huo mshahara unaopata huko TCRA bado utaupata na mwingine extra. Tunapeana mawazo. Mimi sijaona mtandao ambao umetokea Tanzania kwamba huyu ni profesa alikuwa Tanzania ametengeneza mtandao mkubwa una hit. Kwa nini? Kwa nini hauiti? Alafu sisi ndio tunaanza kufungiana, tunafungiana wakati wenzetu hiyo ni innovation. Innovation inatengeneza pesa, inaingiza mapato. Tengeneza mifumo ya kuingiza mapato, sio kufungia. Tengeneza mifumo tengeneza mifumo rahisi ambayo ni rafiki kwa vijana. Tuondoe tatizo la upungufu wa ajira Tanzania. Saizi kila msomi anaajiriwa, hakuna msomi anayetengeneza ajira. Kwa nini? Polisi, sera, tuzitazame hizi. Yaani naongea kwa uchungu kwa sababu naona kabisa, yani ukimwona kijana amemaliza graduate, amemaliza 2010 mpaka leo 22 hana ajira, lakini ana madini kichwani, ana simu ya smartphone, ana laptop, ana kompyuta. Teknoloji jamani, hii ni fursa moja kubwa sana, ni fursa moja kubwa sana. Tukiitumia hii tunabadili kabisa maisha. Mimi na uwezo sasa hivi wa kutengeneza hapa network ya watu wakubwa, network ya kuingiza pesa, network kubwa. Baada ya hapo nikapata pesa za kutosha, nikaanzisha hata shule nyingine offline. Nikishaanzisha shule tayari naingiza mapato serikalini. Nikianzisha internet nyingine kefu huko, nikaanzisha shule ya kufundisha sijui nini, inaingiza mapato. Kwa hiyo tusiangalie tu hapa huyu mtu atakuwa anatajirika sana nini, angalia je, analeta manufaa gani kwa taifa? Naongea kwa uchungu, naongea kwa uchungu kwa sababu yani inanipain. Sitamani kuona mtu aliyesomea computer science naye anataka eti mpaka aajiriwe halmashauri, aajiriwe wizarani, aajiriwe kwenye makampuni, kwenda ku control post, ku control nini, wakati anaweza naye akaanzisha system moja online akaajiri watu hata India, akamwajiri mtu wa India kupitia hii mitandao. Tunaferi wapi? Tunaferi wapi TZ? Tunaferi wapi? Tafadhali share na marafiki, share na wanachuo tuweze kupata uelewa tukiwa huko vyuoni. Halafu ndugu zangu wanachuo ambao mpo chuo, kama wewe upo chuo, usipumbazike na hilo boom. Kuna watu saizi wakishapata boom anajua ndio maisha tayari, ndio haya haya, ndio forever hiyo. Nikitoka hapa mimi nina gari yangu na mshahara sijui wa milioni ngapi. Ndugu yangu, hizo ni zile hadithi zinaita sijui Abunuwasi sijui za nini zile za Alinacha sijui ndoto za Alinacha. Ndugu yangu, maisha mtaani ni magumu. Maisha ni magumu. Wale ambao wapo mtaani wanaweza wakacomment hapo chini wakakwambia kama ndugu yangu, kumbe nilichokuwa nafikiria chuoni ni tofauti na nilichokiona mtaani. Kwa hiyo wewe ambao upo chuoni saa hizi mwaka wa kwanza, tuanze saa hizi kukutengenezea ofisi yako online. Kesho kutwa utakuja kuwa na kampuni lako online. Kama wakina Facebook wao waliacha chuo wakiwa chuo pale pale, aliacha chuo tayari ameshatengeneza kitu kizuri kinamuingizia pesa, akaacha hata chuo, akaona nasoma kwa ajili ya nini? Mimi nimesema hivi, tunasoma ili tupate pesa, sio kwamba tunasoma ili tuelewe. Sio kwamba tunasoma ili tutoe ujinga, tunasoma ili tupate pesa. Unaweza kuwa mjinga tu lakini una mahela ya kutosha na unaajiri watu wenye akili wanakuendeshea kampuni lako. Sasa tunasoma ili tutoe ujinga, ujinga nini? Tunasoma ili tupate pesa. Wewe kama unasoma kwa ajili ya uelewa, haya umesoma umeelewa agribusiness, tumia agribusiness yako kutengeneza maisha sasa. Mbona bado unatafuta ajira? Manake hela. Yaani umesoma una AA, una GPA nzuri tu, lakini bado unatafuta ajira ya nini? Si una GPA nzuri umeshatoa uelewa. Unatafuta ajira ya nini? Unatafuta ajira ili upate pesa, kamshahara kale ka mwezi wa ngapi, mwisho wa mwezi. Sasa kwa nini usijitengenezee na wewe firm yako, online firm? Kati ya matajiri 10 jamani, kati ya matajiri 10 wakubwa duniani, matajiri 7 wamepata utajiri wao online, utajiri wao mtandaoni. Hawajaanzisha shule, hawajalima vitunguu, hawajauza vitumbua, yani wao wametengeneza tu platform online na waongezea pesa. Ili mradi tu utengeneze platform halali. Usitengeneze platform kama za kina Kalinda investment alafu zinawapiga watu. Watu wana invest wanapiga watu. Hizo mimi sipo kabisa. Na sizipendi. Kwa nini mtengeneze utapeli? Kuna fursa unaweza ukazitumia online ukatengeneza pesa nzuri. Mimi nayezungumza hapa naingiza pesa japo sio nyingi kwa sababu niko mmoja. Naingiza pesa kutoka Google. Watu binafsi wanatangaza matangazo kwenye mitandao humu.
Naingiza pesa. Hapa YouTube ukitazama hii video mimi nachukua changu. Lakini wewe ukisema tangaza channel yako sasa hizi uanze kutengeneza pesa, unajidanganya. Nimesema hivi, hata kujitengenezea blog yako mwenyewe, website yako mwenyewe unajidanganya. Itapita miezi, mwaka, utaitelekeza tu. Save namba zangu 0652 428852. Andika fundi blog au fundi website. Utakuja kunitafuta hata kama baada ya miaka 3. Utaniambia ndugu yangu ulichoniambia ni kweli. Nitengeneza website ya 300,000 lakini haijaniingizia hata shilingi 100. Lakini ukinitafuta mimi, hakika siri zote, mbinu zote lazima nikwambie. Kitu kingine, pesa niliyopoteza mimi online, nikikwambia hapo ndugu yangu utasikitika. Natolea mfano mmoja. Hiyo balbu unayoiona saizi inawaka hapo. Aliyogundua hiyo balbu hiyo alifanya experiment 999 zote alifeli. Na kila experiment ujue ni gharama. Utanunua material, utafanya nini, utafanya nini, ni gharama hizo. Experiment ya 1000 ndio akaja kufanikiwa. Balbu ikawaka ti. Sasa mimi nisha take risk. Nishafanya sana. Kutoka 2008 niko online. Nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Nimepoteza pesa nyingi nyingi nyingi. Lakini hapa nilipofika saa hizi mpaka nakusimulia wewe, hapa ndio nimeona penyewe sasa. Sasa hapa ndio nimefika experiment ya 1000. Balbu inawaka sasa. Idea ndio imekuja sasa. Hii tutengeneze pesa kwa website. Wanachuo nawakumbusha. Kila chuo nataka wanachuo 100. Mwambie na rafiki yako. Mforwardie hii video ndugu yangu, hebu tumtafute huyu jamaa tuone. Tumtafute huyu jamaa tuone. Kila chuo watu 100, wakishafika watu 100 SUA, watu 100 Dar es Salaam, watu 100 UDOM, watu 100 sijui IRDP sijui wapi Mwanza, wanatosha. Teku 100 kila chuo. Nafanya hivi ili hawa nao waje wawe walimu wa wanafunzi wengine ambao wako hapo chuoni. Tukifanya hivi tutatengeneza kozi nyingine ambayo yenyewe hii sio ya kutoa GPA, hii ni ya kutoa pesa. Yaani mwanachuo anakuwa chuo anatengeneza GPA yake na ana kozi nyingine ya kutengeneza pesa pale pale chuoni. Hiki ndio tulichofeli wa Tanzania. Tunafeli ili tunafaulu, yani tunasoma ili tufaulu. Tunasoma ili tufaulu, tutatengeneza pesa tukiajiriwa. Wakati mzungu anasoma ili atengeneze pesa akiwa chuo, atengeneze pesa akiwa pale pale, yani toka siku ile anaingia siku ya kwanza chuoni anawaza nitatengenezaje pesa. Sisi tunaingia chuoni siku ya kwanza orientation, tunawaza tutatengenezaje GPA, nitafaulu vipi ili nikaajiriwe, nije niwe na gari yangu, niwe na nyumba yangu, nikaajiriwe, nikaajiriwe, nikaajiriwe. Lakini mzungu anasema hivi, mimi nimesajiliwa leo chuoni hapa, nitasoma, yani nifanye fanye nini ili nitafute pesa? Nifanye fanye nini ili nitafute pesa hapa chuoni? Yaani yupo chuo anatafuta pesa. Ndio hao kina Mark Zuckerberg wanaomiliki Facebook. Yeye aliacha chuo, hakumaliza chuo huyu. Huyu ni mtoro wa chuo. Baada ya kuwa chuo ametengeneza pesa. Sasa nimetengeneza pesa za kutosha hizi mpaka leo bado anaingiza pesa. Wewe mwenyewe hapa unaweza ukaingiza pesa, unamtumia pesa Facebook. Watu kibao mnatangaza matangazo Facebook, mnamlipa huyo mmiliki. Mna madigrii yenu, mnauza madawa ya Forever Living. Mpo mnauza, kwani uongo? Mtu amemaliza degree anafanya marketing kweli, unauza product za wazungu huko. Yaani wewe unakuja kuwa machinga wa umesomea degree kabisa, unakuja kuwa machinga. Wale mimi tofautishi na machinga kutembeza mtaani, kwa sababu unatafuta wateja kupitia mitandao sawa, lakini unauza product ambazo zimetengenezwa wapi? China. Hayo masijui ya kuongeza nguvu za kiume sijui nini, ma Forever Living products sijui manini, degree holder. Wakati nataka ugundue sasa mimi nataka nifanye nini ili niajiri watu. Wewe umeajiriwa na mtu wa mzungu. Mzungu ndiye amekuajiri wewe umtembezee bidhaa zake, umuuzie bidhaa zake. Huo ndio ukweli ndugu zangu. Yaani hapa siwasemi watu, lakini tunapeana uelewa. Degree holder anazunguka na madawa ya Forever Living, anasajili watu. Ukinunua hii dawa itaponya hiki hiki hiki, ukimsajili mtu na wewe utalipwa, utafanya nini? Think beyond the scope. Think outside the box. Fikiria nje ya box. Kile ulichosomea tunaweza tukakifanya fanya vipi tukatengeneza pesa? Sio wewe wa kutembeza bidhaa za watu bwana.
Ndio sasa wanatengeneza kigrupu pale, akishatengeneza kigrupu anakipromote pale Facebook, anakilipia pale dola sijui 25, dola 10, watu wanaingia kwenye grupu, wanaingia kwenye grupu. Haya, anaanza hii dawa inalipa hii dawa sijui nini, hii dawa hii sijui nini, tafuteni inbox. Watu wenyewe hawamtafuti, wana left, wana left, wana left, umepoteza hela, mzungu kachukua hela. Kala hela yako tayari mzungu. Ndugu yangu, nitafute WhatsApp leo, hutajutia. 0652428852 nikufundishe kutengeneza pesa kwa kutumia website. Yaani utakuwa boss, umekaa tu chumbani kwako, umenunua kiti chako cha kuzunguka, umekiweka hapo chumbani kwako sebuleni, huna nyumba, utajenga nyumba kupitia hizi hizi website ninazokuambia. Nitakutrain tu hiyo website uweke content za aina gani, tutarget nchi gani ili uweze kuingiza pesa. Na nikiwa fundi wako maalum kabisa, yani technical ile support unaipata. Nimezungumza sana lakini nadhani ujumbe umeupata. Sasa katika haya matokeo ya sensa 2022 ambayo yanatangazwa na Mheshimiwa Rais, hebu tusearch kwa undani zaidi, tusiishie tu kukariri kwamba walikuwa watu milioni kadhaa ili tujibu vizuri kwenye mitihani. Tunakuwa tuna feri. Yaani usitake tu kupata AA. Fikiria kuanzia leo naweza nikafanya nini hapa ili niingize hata 100,000 kwa mwezi nikiwa chuoni. Ukimaliza chuo unakuwa na ajira yako na ofisi yako na unaajiri watu. Narudia tena jamani, nyinyi mlioajiriwa serikalini, nyinyi mlioajiriwa binafsi huko, kwa nini hivi mnaishia kunywa bia tu? Kwa nini nyinyi msitengeneze vitu vingine kama tunavyohangaika sisi wenzenu? Utaniuliza wewe na elimu gani? Mimi mwenyewe na degree, nimeajiriwa serikalini. Napiga kelele hapa, nataka kubadili watu. Nataka kuwabadili watu. Napiga kelele ili nitumie vizuri elimu yangu. Nimeajiriwa serikalini na kamshahara kangu, lakini na uchungu. Kwa nini watu wanashindwa kutumia fursa zao? Wewe kweli wa kutengeneza, wa kutembeza products za Forever Living, wewe mwanachuo. Forever Living umejaza chumbani Forever Living umenunua kwa ili ulipe commission. Degree holder. Hapana. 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 Fikiria utatafutaje pesa. Kitu cha kwanza tutumie idadi ya watu 2022. Sensa hii ituambie kabisa. Wewe ambao ukishajua kwamba kuna watoto wengi sana Tanzania, tengeneza product. Hivi kuna idea nyingine unajua, yani idea nyingine nikiongea bado mwenyewe unaweza kucheka kabisa. Hivi wewe kweli hili gari toy la kuchezea mtoto, hili gari linatoka China. Hiki gari hiki. Hivi vijana tumechezea magari tukiwa watoto. Tumetengeneza vigari tukiwa watoto. Hakuna mwanachuo anaweza kusema kwamba sasa hapa nitengeneze product, vigari vya watoto vimetengenezwa Tanzania, hiki kizuri unakiwekea taa pale inawaka, mtu anabonyeza switch kinatembea, unakiwekea betri, unakiwekea sola. Hakuna hapa. Vyuo vya ufundi vingapi viko Tanzania? Wanachuo, hebu tuma hii video kwa wanachuo ambao wako kwenye vyuo vya ufundi wapate ujumbe. Kigari cha kuendesha mtoto kile, kigari kile, kitoi kile, eti kinatengenezwa China, kinakuja kuuzwa Tanzania. Hizi pesa za Tanzania shilingi tunazipeleka China. Inaniuma sana. Afu tuna watu wanasomea, maprofesa wapo huko. Wako huko wanafundisha huko vyuo vya ufundi. Mnahangaika kutengeneza magari sijui ya umeme haya sijui huko juu NIT sijui T wapi. Magari yenyewe wala hayaruhusiwi yaingie humu. Ukitengeneza wewe kigari hiki, wewe tengeneza tu, yani tengeneza product tu ya nitauza hata shilingi 2000. Watoto nimeambiwa watoto wako kadhaa, milioni kadhaa. Niuze hiki gari hata shilingi 2000. Nikivisambaza pale soko la Morogoro pale sijui Sabasaba, sijui nikaenda pale sijui Kariakoo, nikaenda Iringa, nikaenda Mwanza, nikaweka mawakala pale akawa nauza hivi gari hivi, nitatengeneza shilingi ngapi? Bilionea tayari. Baadaye unakuwa una kiwanda kikubwa tu, serikali inakuona inakuwezesha, una kiwanda kikubwa cha kutengeneza magari ya watoto Tanzania. Toi la kuendesha, yani kigari, alafu vigari vyenyewe sasa mtoto anaendesha leo, kesho kimeharibika. Na wanafanya hivi makusudi ili kesho tena ununue kingine. Mtoto mwingine akizaliwa tena ununue kingine. Pesa zetu jamani zinaenda China. Tunataka yani tunatakiwa tusupport pesa ziingie, lakini sio zitoke. Haya, tunafunga mitandao labda kwa mfano ya Tanzania, unaanza kumsumbua sheria nyingi. Lakini Facebook iko free. Sasa mtu atangaze Facebook, pesa zinaenda Marekani. Kwa nini usisapoti mitandao ya Tanzania ili watu watangaze kwenye mitandao ya Tanzania, pesa ya Tanzania iendelee kuzunguka Tanzania? Pesa ya Tanzania iende Marekani kwa mzungu, atangaze Facebook bidhaa zake, kama ni Voda, kama ni Tigo, anatangaza Facebook, wanatangaza Google, pesa zinaenda nje. Hivi sisi humu Tanzania tumeshindwa kutengeneza mtandao ambao utaunganisha Watanzania online, Tutangaze bidhaa zetu online, pesa yetu izunguke kwa Watanzania hapa hapa. Na wa Kenya wa wapi waje watangaze Tanzania, pesa Kenya ingie Tanzania. Tunashindwa wapi? Tunafeli wapi? Ndio maana naongea kwa uchungu. Nitafute WhatsApp 0652428852 na kuruhusu hata kunipa comment, hata kunipa mawazo, kama ni kuniponda uniponde, lakini mimi nimezungumza. Nataka tufundishane, tubadilishane mawazo. Tunafeli wapi? Degree unasoma hadi movie zinaota. Hata kutengeneza kigali. Stick hii stick ya kuchokonolea meno hii from China. Tuna mianzi mingapi Tanzania hii? Nenda Iringa hapo nakunywa hadi Ulanzi hapo. Mianzi kibao hapo. Kwamba TBS itakataa kwamba ile mianzi na sumu. Kuchonga chonga tu vile vistiki vile vitu, udesign tu vizuri vizuri, paki kwenye vikopo, uza. Tunafeli wapi? China made in I say. Haya, kizoleo cha taka kitu kile. Yaani kale ka kizoleo tu kataka. Akina dada nyinyi ni mashahidi, akina mama. Mnakajua kwa kizoleo, ukishafagia fagia kale ka kizoleo kale. From China. Made in China pale jamani, angalieni nembo hizo. Inaumiza. Tuna wanachuo wapo vyuoni, wengine ndio ufundi kabisa wanasoma huko. Lakini mambo ndio hayo. Sasa nikizungumza hapa mtaonekana sijui nini nini, lakini kuanzia leo nakwambia tumia idea. Idea yako tumia. Kipawa chako tumia, kitakuingizia pesa. Online kuna pesa nyingi. Kati ya matajiri 10, narudia tena, kati ya matajiri 10, matajiri 7 wamepata utajiri wao mtandaoni. Share na marafiki video hii ndugu yangu, nimezungumza sana. Share na marafiki ndugu yangu, share hasa hasa na wanachuo, ili nao wapate ujumbe hivyo. Kumbe tupo chuoni tunatafuta AA, lakini hatutafuti pesa. Tafuta pesa, usitafute AA. AA hii utakuja kuiweka kwenye kabati. AA itabaki kwenye kabati. Kutafuta pesa ni mtihani mwingine. Yaani huyu ni profesa wa kujitegemea sasa. Mimi niite profesa wa kujitegemea, nimeamua niingie kwenye vyuo humu kuanza kufundisha kwenye vyuo. Ndio maana nataka kila chuo kuwe na watu 100. Nikishapata watu 100, najua hakika ujumbe wangu utafika. Na kama nilivyosema, vyombo vya habari mtanitafuta. Sasa hivi naenda mmoja mmoja, jeshi la mtu mmoja, lakini mtanitafuta. Mimi siwatafuti, lakini mtanitafuta. Namba zangu ni 0652428852. Napendelea WhatsApp. Ukipiga naweza nisipokee, lakini ukinitafuta WhatsApp 0652428852 utanipata. Kwa nini sipokei? Kwa sababu nimeshakwambia simu yangu ndio internet cafe. Kwa hiyo huo muda unaopiga wewe, data lazima mimi izime hapa. Lazima izime data. Sasa naweza nikawa na download kitu fulani, namtengenezea mtu website. Wewe unapopiga simu lazima hiyo website nianze upya kudownload. Ndio maana nakuomba utume WhatsApp 0652428852. Na ninapendelea WhatsApp kwa sababu target yangu ni watu wanaotumia internet. Sipendi mimi mtu ambaye hatumii internet aanze kunipigia pigia simu. Kumbe hata internet yenyewe haitumii. Lakini wewe mpaka una watch hii video, either labda kama umedownload, lakini kama huja download upo unatumia internet sasa hivi. Wewe ni mteja wangu. Wewe ni mdau. Lazima nikuheshimu. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kucomment hapo chini, neno lolote weka hapo chini kwenye comment. Kumbuka kushare na marafiki ili video kama hizi watu wapate ujumbe. Humu ndani kuna ujumbe mkubwa. Unaweza kupuuzia. Ndio maana nimesema hata kama wewe ni kiongozi wa serikali ni nani, usiipuuzie hii video. Inaweza kukusaidia pia kutengeneza sasa policy zako. Kutengeneza policy ambazo zitatusaidia pia kupunguza uhaba wa ajira Tanzania. Kama kila graduate akimaliza akajitengenezea ajira yake yeye na akaajiri watu wengine hata wawili, tutapunguza uhaba wa ajira Tanzania. Sasa hizi ukitangaza nafasi za kazi hapa, watakaoomba hadi utaonea huruma. Sensa 2022 mliona waliomba watu wangapi na wanaohitajika ni wangapi? Au ni form 4 tu hao, sio degree, form 4 hao na form 6. Hujaenda kwenye degree huko sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wengi wako mtaani hawana ajira. Niwaonee huruma ambao hamjaajiriwa, lakini hii mbinu niliyokupatia itakusaidia. Sipo hapa kukuibia kwa sababu najua mateso ya kutoajiriwa na yafahamu. Mateso hayo mimi nayafahamu. Nishapitia. Mimi historia yangu nimemaliza chuo mwaka 2011. Kutoka 2011 mpaka 2015 ndio nimekuja kuajiriwa 2015 serikalini. Kwa hiyo nimekaa almost miaka 4 5 mtaani. Nimesota, nimefanya kila kitu. Nimeuza hadi mchicha. Nimeuza hadi mchicha. Na hii mada sikutaka kuzungumzia leo, lakini nitazungumzia Kwenye video nyingine. Subscribe. Nitakwambia kwa nini wanachuo tunakuwa tunafeli kuliko hata darasa la saba. Darasa la saba utamkuta yeye ana biashara kubwa, ana duka kubwa au ana kampuni, alafu ana ajiri mtu wa degree. Mtu wa form 4 anamiliki media, mtu wa form 4 anamiliki kampuni, anamwajiri mtu wa degree. Kwa nini? Hii ni mada nyingine kwenye video nyingine. Nitakwambia siri iko wapi na kosa liko wapi. Kwa nini mwanachuo wa Tanzania anaajiriwa na mtu ambaye hajasoma sana? Hii mada nakuletea hapa hapa Milionea TV. Ndio jina kama linavyojinasibu, Milionea TV. Tujifunze madini, tujifunze mambo yanayoeleweka. Sio kuangalia angalia tu habari za kina nani nani, sijui akina star nani nani, zitakusaidia nini? Wewe ukijua maisha ya Diamond yanakusaidia nini? Anakupa hela. Ukifuatilia hii mpira, sijui mpira umecheza wapi na wapi, unapata hela. Una beti unapigwa na kupigwa pia. Unaangalia si Madrid, hata Madrid wenyewe hawakujui wewe ndio. Wewe unakesha tu huko, wewe ushabiki ushabiki. Hakuna product yoyote unayouza. Yaani wewe ni kushabikia tu, leo kashinda, leo tumeshinda bwana. Leo sisi ni wakali bwana. Wewe hata hawakujui. Bora hata ungekuwa unauza product kwamba sasa wakicheza hivi basi na mimi kuna product fulani nimetengeneza labda ya kubeti ya nini naingiza pesa. Hapo sawa. Tutafute hela jamani, sio tu kufurahia tu nafurahia vitu ambavyo vieleweki. Mimi hutanikuta nashabikia mpira wote. Ndio mtanishangaa sasa huyu mtu ni wa aina gani? Yaani mimi sio Simba, mimi sio Yanga, mimi sio Madrid. Kwanza hata kuniuliza mchezaji wa Simba hata mmoja simjui. Mchezaji wa Yanga simjui hata mmoja. Nitasikia tu Mayele Mayele, sijui hata ni Simba ni Yanga siwajui. Nasikia tu anaimba imba. Kwa hiyo mimi sina muda wa kupoteza. Nipo tu natafuta maisha. Yaani sitaki ule umaskini wa baba yangu, umaskini wa familia yangu uendelee. Ile poverty cycle sitaki iendelee. Nataka ni kate katikati. Nataka nibomoe ile poverty cycle. Jamani, kuna video nitaitengeneza hapa kwa ajili ya hiyo. Nikumbusheni. Comment hapo ukiona kama hujaiona hiyo video, comment hapo jamani, kuna video moja imesema ya kwa nini degree hatufanikiwi, tunakuja kuajiriwa na darasa la 7 na form 4. Mbona siioni hiyo video? Comment hapo chini ili nikuoneshe hiyo video iko wapi. Tuna fursa nyingi sana Tanzania, sio tu za kufuga kuku, sio za kulima tu, sio tu uti wa mgongo. Kuna vitu vingine sasa hivi tuhamie teknolojia hii hapa inalipa. Nitafute WhatsApp 0652 428852. Kumbuka kushare na marafiki. Narudia tena. Tunarudia hivi ili mambo ya kukae kichwani hadi usiku wote. Alikuwa anasema kumbuka kushare na marafiki. Kumbuka kushare na marafiki. Share WhatsApp, share Twitter, share Instagram. Ukiona hii video kama umerushiwa WhatsApp na wewe irushe kwa mtu mwingine. Tufundishane jamani tu. Kuna watu wanaumia mtaani huko jamani, hakuna ajira. Mimi maumivu ya kukaa mtaani na yafahamu, miaka 5 niko mtaani. Nashukuru tu sasa serikali nayo ikaniona, nikaotea interview moja na mimi nikapata kazi. Sisemi ni kazi gani nafanya. Kwa hiyo mimi siwezi nikakuibia wewe. Ninavyokuambia njoo hapa nitafute WhatsApp nikutengenezee website, nikupe idea nini ufanye kwa shilingi 50,000. Usidhani kwamba huyu jamaa ni tapeli. Mimi nimeajiriwa na ukinitafuta WhatsApp nitakupa hadi kitambulisho cha kazi nitakuonesha. Ujue kabisa huyu jamaa kaajiriwa sehemu fulani. Ili kama nimekutapeli ujue utanikamatia wapi. 50,000 tu niletee hapo, mimi nikuunganisha na hii mifumo tufanye kazi. Kila chuo watu 100 na wahitaji. Kila chuo na wahitaji. Na nyie ambao upo mtaani, nyinyi hakuna limit. Wewe kama upo mtaani ulisoma Sokoine sijui of University of Agriculture, ulisoma sijui Mzumbe, ulisoma wapi? Wewe niambie tu mimi nilisoma hapo, niko mtaani, naomba fursa hiyo tuungane. Nitakwambia is right. Ingia hapo. Sasa baadaye ninachokifanya, nina wazungu kibao mpaka Canada huko. Yaani hapa saizi ninapokuzungumza, nikitoka tu kuzungumza hapa naingia kwenye group langu, kuna wazungu tupo humo tunafanya project zetu hapo. Yeye ananitumia, tumekutana online tunakula hela, mwingine ananitumia tu hela toka huko. Watu wanataka waone idea, wanataka waone wazo. Huyu mtu ana wazo. Sasa hili wazo nalofanya mimi hapa na kuhakikishia na wewe utakula hizi pesa za wazungu za kutosha. Ndio hizo 250,000 na ngapi kupitia hii website yako. Tunakuja connect, tunakuwa connected. Tunakuwa connected na makampuni ya nje. Mpenzi mtazamaji, naona hapa kuna mtu ananipigia, ndio haya ndio kwa nasema saa hizi hapa data zitazima. Sasa inabidi nipokee. Naomba nikate hapa simu, tutaendelea tena video nyingine. Asante sana kwa kunisikiliza.